Siku ya jana kulikuwa na mechi kubwa barani Afrika, mechi iliyowakutanisha Simba kutokea Tanzania pamoja na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni hatua ya robo finali, na mechi iliisha kwa Wydad kufuzu kwa mikwaju ya penati. Na Simba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye michuano hii, na jana amepiga mpira mwingi sana. Mechi ya kwanza Simba alishinda hapa Dar 1-0, na siku ya jana aliwafuata Wydad nyumbani kwao nchini Morocco, na mechi iliisha dakika 90 kwa Wydad kushinda 1, na kaenda mpaka kwenye hatua ya penati, Simba kafungwa kwenye mikwaju ya penati. Sasa mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kupitia Twitter ameweka ujumbe kuhusiana na klabu ya Simba: tutaendelea kupambana mpaka tutakaposhinda ubingwa wa Afrika. Ndoto ya Mohamed Dewji ni kushinda ubingwa wa Afrika, na jana ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu wamecheza dakika 90, Simba ameupiga mpira mwingi sana, na matokeo kama wangeshinda kwenye penati basi Simba wangeweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali na wangeweza kukutana na mtu mwingine. Lakini Wydad ndio bingwa mtetezi. Kama Simba angeshinda jana, angekuwa amemtoa bingwa mtetezi kwenye michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Na kesho Yanga anacheza nyumbani dhidi ya Rivers United katika kombe la shirikisho. Tunawatakia kila laheri.